Katika hali isiyokuwa ya kawaida na ya kusikitisha, mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 3 amejeruhiwa vibaya sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kipigo toka kwa anayedaiwa kuwa ni baba yake mzazi. Tukio hilo limetokea wilaya Itilima mkoani Simiyu, huku sababu za kipigo hicho zikidaiwa kuwa mtoto huyo alijisaidia nguoni. Akithibitisha kumpokea mtoto huyo, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Songa Mbele kilichopo katika kata ya Nkololo wilaya ya Bariadi, Daktari Helen Sindano amebainisha kuwa mtoto alifikishwa hospitalini hapo na bibi yake, akieleza mtoto ameungua na moto, hali iliyomlazimu daktari huyo kumfanyia uchunguzi wa kina na kugundua majeraha ya mtoto huyo yalionyesha kuwa alipigwa kisha kufungiwa ndani kwa siku zisizojulikana akiwa amepoteza fahamu, hali iliyosababisha ngozi kuoza na kuongeza ukubwa wa majeraha.
Akiwa ameletwa na bibi yake, wakiwa na historia ya kwamba mtoto ameungua moto. Lakini kutokana na kwamba alikuwa na vidonda vikubwa, niliamua kumpeleka Minor Theatre kwa sababu ya kutoa uchafu na nyama ambazo zimeoza. Nimeenda kule nikajaribu kufanya examination ya yule mtoto, nikaona jinsi ambavyo walivyokuwa wanadai kwamba ameungua moto haikuwa sawa, na vile vile alikuwa na micharazo mingi sana mgongoni, miguuni na matakoni. Basi mimi nikahisi kwamba huyu mtoto amepigwa, labda amechapwa. Na yule mtoto tayari tulikuwa tumemsedate kwa ajili ya kumfanya alale asipate maumivu makali. Sasa tukafanya hiyo kazi ya debridement, na baada ya hapo mimi nikafikiri kwamba ni vyema baada ya mtoto kuamka kumuuliza kwamba alifanya nini, kwa sababu yeye ana miaka 3 anaweza kuongea. Basi baada ya kuamka yule mtoto tulimuuliza kwamba ulifanyaje hivi vidonda? Yule mtoto alisema amechapwa na baba yake, na baada ya kuchapwa akawepo sasa mle ndani. Nadhani alipochapwa alifanya trauma, baadaye vikaanza vidonda bila kutibiwa. Kwa hiyo akarani sepsis na matokeo yake akawa na vidonda vikubwa namna hiyo. Kwa hiyo tukawa tumepata usahihi wa kwamba kumbe kweli ile micharazo tuliyoipata mgongoni, tuliyoona miguuni ni kwa ajili ya kuchapwa. Basi tukaendelea na matibabu ya kumtibu. Sasa hivi kiasi anaendelea vizuri, japo anahitaji skin grafting, tunahisi kwa kumsafirisha kumpeleka Bugando.
Kwa mujibu wa afisa ustawi wa jamii wilaya ya Bariadi, amesema imeelezwa kuwa mama mzazi wa mtoto huyo alitengana na mume wake ambaye alioa mke mwingine, na kwamba wananchi ndio waliogundua kufungiwa ndani kwa mtoto huyo, na ndipo walipompigia simu bibi yake mzaa mama ambaye alifika na kumchukua mtoto na kumpeleka kituo cha afya Nkololo wilaya ya Bariadi.
Alhamisi. Taarifa tuliopewa kwamba ni mtoto kafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini alikuwa kafungiwa ndani. Ila taarifa zilitoka, mtoto yule akaokolewa akaletwa kituo cha afya cha Songa Mbele. Lakini kufikishwa hapa wakasema mtoto kwamba ana majeraha ya kuungua. Baada ya ukaguzi wakaona sio kuungua, ni kupigwa na akaishia kuoza kwa sababu haijulikani ndani alifungiwa kwa muda gani. Baada hapo jitihada zikafanyika, mtuhumiwa ambaye ni baba mzazi wa Nkamba Mayala ameshikiliwa na vyombo vya sheria na tunategemea kwamba sheria itafanya haki yake. Sisi jukumu letu kubwa ni kuangalia usalama wa mtoto baada ya kitendo kimeshatokea, je, tunamsaidiaje? Kwa mpaka sasa hivi ofisi yetu ilikuja ikaangalia mtoto anakaaje na kusisitiza sera ya afya bure kwa mtoto, msamaha wa matibabu kwa mtoto. Kwa na kituo chetu tunashukuru Mungu walimpa huduma hiyo.
Kutokana na hali ya majeraha aliyonayo mtoto huyo, amepewa rufaa kwenda kupatiwa matibabu zaidi hospitali ya rufaa ya Bugando mkoani Mwanza, huku mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akisikitishwa na kitendo hicho.
Mtoto wa miaka 3 anaadhibiwa mpaka anaoza mwili wake. Kwa kosa gani? Malaika wa miaka 3. Kwa kosa gani? Hata kama angekuwa na miaka 15, kwa kosa gani mpaka umwadhibu apoteze fahamu zake? Kwa sisi serikali tunaenda kwenye kuchukua hatua, lakini vyombo vyetu vya dola viende kwenye hatua za kisheria. Mzazi aliyeadhibu mtoto wake kwa kiwango hicho, haki itendeke.
Na yeye mwenyewe kama mzazi aliyeadhibu aone kweli ametendewa haki ya kisheria inayofanana na kutandika mtoto wa miaka 3 mpaka akaoza mwili. Kwanza ni mtoto apate matibabu, na washukuru wote waliochangia kupata shilingi 300,000 kwenye harambee ya wazi. Lakini pili, ofisi ya mkoa itatoa ambulance, itatoa na mhudumu mmoja kwa ajili ya kuongozana na mama wa mtoto kwenda Bugando kwa ajili ya matibabu.
Baba mzazi wa mtoto aliyefahamika kwa jina la Mayaya Maduhu tayari anashikiliwa na jeshi la polisi, ambapo kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Henry Mwaibambe amesema mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani.